Yes, kama kawa kama ibada, this is the Buzz Show. It is what it is. We are back again, big and better. Remember, this is your number one sport show. Hapa ndio utajua kuhusu wachezaji wetu, kuhusu michezo yetu, kuhusu players wetu na vile vile macoach pia mafans wetu. We continue to say thank you for all those who are subscribing na wale wana comment pale kwa comment section. Thank you so much. Pia don't forget to share. Leo I have a guest that I'm going to introduce to you. He is well known in the football field. One of the most known CEO of one of the legendary clubs in Kenya. In fact, all you need to do is just sit there and enjoy. Yeah, welcome. Hey, my brother.
Sema, sema, sema.
Hey, bro, umenitupa
Niko, niko, niko tena kwa wingi.
Tuonani. Maisha yanakupelekaje?
Ah, sasa ndivyo hivyo tunang'ang'ana tu. Wanasema siku hizi wana hustle, kila mtu ana hustle. So far so good.
Lazima tutafute unga. You know, I've introduced you as one of the known CEOs kwa sababu in Kenyan football sahi ukiuliza mafans wengi CEO wa Vihiga nani hatakwambia.
Kweli.
CEO hata wa Gor Mahia in fact.
Ni kweli.
Watu wengi hawakwambia, but ukisema tu CEO Mathare, people will tell you Tony Obure. And mostly because you've interacted with the, yaani ni kama wewe unakuanga sio CEO the way you interact with us. So I want to give you this opportunity, maybe you introduce yourself, wakujue before maybe we start the discussion.
Thank you so much, my brother Mosh. Kwa majina naitwa Jackton Obure Abongo. Mimi ndio CEO wa this great club inaitwa Mathare United Football Club. Yeah, and nimekuwa kwa football for quite some time. Nilijoin Mathare United in 2008 2009 wakati walikuwa wamechukua ligi. So initially nilikuwa nafanya kazi na MYSA kama finance manager. Then chairman wa club Bob Mbundro akaniita Mathare United akaniambia nije nimsaidie ku run club. By that time Jack Oguda ndiye alikuwa kama CEO. Na Jack Oguda hiyo wakati pia alikuwa anaenda Kenya Premier League. So niliingia pale 2009 kama finance manager. And then tukasaidiana, team ikaenda Champions League, walikuwa wanacheza na Zesco. Nakumbuka hiyo wakati niko new sana kwa football. And then baadaye less than 5 years akanipromote kuwa CEO wa club. So I've been CEO wa Mathare United since 2014, 2015 thereabout.
And now that most of us tumekujua katika mambo na mpira, maybe did you ever play football ukiwa mdogo?
Yes, I did play football and that's why nilikuwa nafanya kazi na MYSA, Mathare Youth Sports Association, ambayo ni sister company ya Mathare United. Nilicheza mpira hata nikiwa high school nilichezea National Bank of Kenya. Hapo ndio nilifikia. Nilikuwa na train na Reunion kwa sababu walikuwa na train hapo Jamhuri High School nikiwa shule. Unajua nilikuwa napenda mpira. So sikucheza top flight football but nakumbuka hapo National Bank wakiwa NSL hapo nilicheza mechi kama mbili tatu. Kama mbili tatu, lakini nimecheza mpira, nimekuwa selection za Norway Cup. Nakumbuka nikiwa defender under 16 wakati unajua Norway Cup ya kitambo ya MYSA, unapata selection iko over 200 300 people. Wamekuja selection, wao wanataka kuenda ng'ambo. So I was there and in fact nilibaki kwa kikosi ya watu 30. Hiyo wakati tulikuwa over 200. So kwa hiyo 30 wanabakigi 25, sasa 25 ndio wanatafutiwa passport. Sasa hapo nilibaki kwa 30 nikachangamuka kidogo. Nakumbuka kocha wetu hiyo time alikuwa anaitwa Joseph Jagero. Joseph Jagero saizi kuna academy ana coach mpira. Siku moja hapo nikiamka asubuhi nikienda mazoezi. Hiyo siku alitaja tu jina watu wale wameretain kwa timu, watu 25 wanapata passport. Sasa unajua mimi jina yangu haikukua. So niko 50-50. Niko ama sikusikia vizuri ama nini, lakini ili ni traumatize. Nilienda nyumbani Kumbuka tulikuwa na double decker, nikalala, nikafikiria, nikalia. Ai, wazazi wangu waliporudi wanashindwa, kwani kunaendaje? Hiyo tu kikosi ya watu wa kutafutiwa passport ndio sikupata, but anyway, all in all, niko hapa, niko na brother yangu ambaye yeye amecheza football mpaka top flight, David Okello, goalkeeper, national team. So yeah, mimi nikasema acha niendelee kusoma, nikuwe kwa management kwa sababu bado football iko kwa heart yangu.
So tuseme wakati umekuwa promoted kuwa CEO, when was this?
It's around 2015.
2015. So roughly umekuwa CEO Miaka 7.
kama miaka 7 hivi.
Mathare ni timu moja ambayo ukiangalia face ya football in Kenya, it has produced a lot of talents and maybe ninaweza sema it's one of the few clubs zenye unaweza ona wachezaji wake wako mahali. What was the secret behind this?
Of course, initially we were working with MAISA, Mathare Youth Sports Association. Na MAISA kidogo is a youth organization that has over 30,000 volunteers, 1,500 teams in Nairobi. Tunaziita zones, ziko around tu Nairobi peke yake, kutoka Kayole, Maili Saba, Kariobangi, Githurai, Pumwani, Eastleigh, Dandora, hizo zote ziko 16 of them. So kila zone ilikuwa inakuwa organized na with chairman Bob Munro wakati alianzisha MAISA in 1987, one of his motto was, "You do something, we do something. You do nothing, we do nothing." So it is through that that wengi wetu tuligrow through MAISA as an organization. Nakumbuka mimi nilikuwa zone ya Githurai, nilicheza football mpaka over 18. Nakumbuka tulikuwa na championship kila mwaka. So kila zone ilikuwa na organization yake kutoka under 12 mpaka over 18. So mko na teams za both boys and girls. So under 12 boys and girls, under 13, under 14, hivyo under 16 mpaka over 18. So mimi mwenyewe nimecheza football kwa hizo zones niki grow. Actually, David Ouma ambaye ni kocha wa Sofapaka was my coach nikicheza under 16 hapo Githurai. So imagine kila zone tulikuwa organized hivyo. So unapata tuko na over 1500 teams around hizi 18 zones and what MAISA walikuwa wanafanya ni walikuwa wanatupatia zile vitu, uniforms, mpira, goal post, kwa sababu most of the schools tulikuwa tunatumia zile viwanja za shule. So baadaye tukakuwa na agreement na hizi shule, tukakuwa na some kind of MOU, tukatengeneza permanent goal post pale and then zile movable za under 12 kwa sababu wao wanatumia kiwanja nusu. So imagine mko na hizo teams, then mko na Mathare United. Sasa ulikuwa unaona each and every year kila mtu alikuwa anacheza mpira kwa zone yake akijua one day nataka kuchezea Mathare United. So ulikuwa unapata makocha wetu wa senior team Mathare United na wale pia walikuwa wanahusika kwa Norway Cup ambazo hizi timu zetu zilikuwa zinaenda kila kila mwaka. Hawakuwa na pressure kwa sababu walikuwa wanajua we will get the talent from within. Yeah, tunatembea kwa mazones kama kocha wa Mathare United. Nakumbuka huo wakati Jonathan Niva nikiwa mdogo pale alikuwa anakuja pale Githurai, anaenda Pumwani, anaenda Dandora. So we get the talents there. Na ulikuwa unapata pia Mathare United kama klabu hatungeweza kuwa na wachezaji wote. Sasa ulikuwa unapata kuna wale wachezaji ndio ni wazuri, lakini hawako kwenye kikosi ya senior team ya Mathare United. Sasa that's why ulikuwa unapata wengine wao wanaenda hizi timu zingine tofauti tofauti. That's why huwezi kosa alumni yeyote wa Mathare United ama MAISA kwa hizi club 18 ama nationwide ambazo ziko hapa Kenya. So talent ilikuwa, tulikuwa na ready talent, makocha walikuwa wanatrainiwa, mareferees walikuwa wanatrainiwa under MAISA, leadership skills tulikuwa tunatrainiwa pale, HIV and AIDS program tulikuwa tunatrainiwa pale. Hizi zote zilikuwa zinafanywa na MAISA. Sasa ulikuwa unapata kocha akisema anakuja kwa zoni yenyu kufanya selection, ni zile tu ligi tunacheza. So tulikuwa tunacheza ligi when the schools are closed ama over the weekend. So kila zone inacheza ligi yake na mko na points zile mnapewa. Mareferees tuko nao wale wamekuwa trained. The only thing important thing that what tulikuwa tunafanya ni community service. So kwa hizi ligi
Kila team lazima iparticipate kwa community service. You clean up your area. MYSA walikuwa wanatupatia wheelbarrows na all the equipment tunataka, rakes. So kuna wakati weekend tunasema hakuna football, it's a day ya ku clean up our area. So ulikuwa unapata timu yako ikiattend community service inapewa 6 points. Unajua ukishinda game unapewa 3 points. Ukiattend community service unapewa 6 points. That's how that community service ilikuwa important. Na unaweza pata you are the best team kwa hiyo zone kama Githurai, na your team failed to do that community service, so you are 6 point less.
Less, yeah.
So unapata team ambayo labda imeshinda ligi, si ile nzuri sana, lakini kwa sababu wako na added points kwa sababu ya kufanya community service. So through that encouragement tulikuwa, it was a family by the way by then. And then people tulikuwa tunataka ku compete kabisa juu nilikuwa nasema each and every year tuko na championship hii na zone zote za Mathare MYSA mnakutana pale, the best kwa kila zone. Sasa kama ni under 12, the best, tunacheza championship hiyo. Wakati pia unaona wale marafiki zetu wazungu kutoka Norway, Holland wamekuja. Unajua kila mtu anataka kuonyesha talanta yake. Kuna uniform mpya, kuna boots, kuna zawadi mbalimbali ambazo tulikuwa tunapewa. So hii talent yote ilikuwa inatoka tu within MYSA.
Now talking about that, this one team nimekuwa nikiona when it comes to sponsorships. Nyinyi siwezi naweza sema mmekuwa lucky, like year in year out ungeona tu Mathare amekuja na Britam, Odibet, nani, Mozzart, nani. Why is it that nyinyi mlikuanga na hiyo luck ya kupata hizi sponsors?
Hata I don't think ni luck, kwa sababu wakati nilikuwa CEO, that is the kazi ya CEO of course na chairman, and watu wanaweza sema ni luck, but it's through hard work na just kuonyesha proposal yenyu. Kila mtu anataka kupatiana sponsorship mahali anaona atapata some kind Of value.
value.
Na we had the value. Ukiangalia venye tumestructure proposal yetu, tulikuwa tunaambia sponsor, "This is what you get," and then based na zile teams zetu ambazo ziko pale MYSA. So ilikuwa ni hard work na tunaandika proposal, tunaenda tuna knock doors, tume knock doors over 50 companies. Ni venye tu watu hawajui. Sisi tumetafuta sponsorship mpaka Qatar Airways ambayo wako based Doha. Na it's just throwing, hakuna kurisk, tuna risk tu, yani tunasema wacha tuwatumie proposal, tukiitwa tunaenda kwa round table meeting, tunaongea, tuna negotiate. So ulikuwa unapata mostly tulikuwa tunapata sponsorship through hizo njia, kwa sababu ile proposal yetu ni kama ilikuwa kweli. Ukiangalia the rich history ambayo MYSA na Mathare United wamekuwa nayo, who would not want to sponsor this kind of a club that has this big rich history? So and then with us tunasema we giving back to the community, na is a very transparent club pia. Is a community club, but ni club you don't have to go through so many channels when it comes to decision making. Like unaona ni CEO na chairman. Sasa unapata challenges zinakuwa kwa zile club zingine, kwa sababu kuna zile zinafanya elections, unapata wako na executive NEC yao watu kama 10. Sasa nikitaka kuleta pesa, unasikia wengine wanalia huu, kuna wale wanasema hii lazima utuachie before tupatie hii timu yako sponsorship, hii lazima. So lakini sisi it's either mimi na Bob tukisha agree, then inakuwa easy hata kwa sponsor kwa sababu anaona anaongea tu na watu wawili na decision I take time. So tumerun na sponsorship mpaka until last year February, wakati tulipata mdhamini na kukakuwa na shida kidogo na hiyo sponsorship ya 555 Bet, kwa sababu ni kama ukweli hawakuwa na pesa, lakini wanatuonyesha wako na pesa. Sasa kukakuwa na msukosuko. That is the last sponsorship that tulipata as a club last year February.
After that Mathare United kuna time okay, kumekuwa na wrangles in football in Kenya mpaka there is a time some document was brought by FKF for teams to sign, sijui kulikuwa na deal ya BetKing, sijui nini. Mathare was one of the teams that declined, they didn't want to sign. What was the matter?
Ilikuwa ni sponsorship ya media rights ya kuonyesha hizi mechi, kuzipeperusha. Ilikuwa actually problem ilikuwa ni ya StarTimes.
Na Bob Munro kama mtu ambaye amekuwa kwa football na anajua sheria za mpira. Yes, you can go and negotiate about rights za wewe kama federation, but you can't negotiate rights za clubs wewe mwenyewe bila kuwahusisha wale ma stakeholders. So by then walienda wakanegotiate about hizi rights za
Za kunini hizi mechi kwenye runinga, Star Time na I think walikuwa na K24 at some point, but sisi wenyewe kama stakeholders hatukuhusishwa. So each and every club, na hata sheria iko very clear hata kwa FIFA, each and every club has a right kunini. Sisi ndio tunafaa kuwa tunauza rights zetu venye inafanyika Europe. So when somebody goes and negotiate, which was good because even still hakukuwa na pesa kwenye ligi, but ni sawa, tukasema hata kama mmenegotiate hizi on behalf of hizi clubs, basi tuonyesheni hata ile agreement ambayo mlikuwa nayo, kwa sababu mimi kama Mathare United huwezi niambia that siwezi onyesha mechi zangu kwenye Facebook live page yangu, kwa sababu hizo rights kuna vitu vingi ambazo zilikuwa zimefichwa pale ndani. So wakati tuliget a glimpse of ile copy, draft copy ambayo pia tulikuja tukapata ni original copy, tukasema hapana, hapa rights zetu zitakuwa hawa watu watanini rights zetu. Na that's why tulisema ile ya BetKing ya the Premier League ya rights za kunini hatukuwa na shida nayo, kwa sababu hiyo ilikuwa ni ya kila mtu, but hii ingine lazima tukae chini tu negotiate ndio tuone venye tunaweza saidiana. So hapo ndio tulikuwa na tashwishi, na through akili yetu tukasema hii document hatutaisign mpaka mtuite, kwa sababu pia mkituita tunaweza renegotiate, tunaweza ambia hawa majamaa sisi tumekataa kusign kwa sababu ndio si ati tumekataa pesa, because that time also the league there were a lot of financial problems, but tunataka kurenegotiate kwa sababu now ni club by club, mimi this is what I'm selling. Na huyu akiona wewe yake iko tu sawa ni sawa, hakuna hiyo, but mimi this is what I'm selling and this is what I want back. Na kama kulikuwa na zile points ambazo kwa zile agreement ambazo sisi hatukuwa tumeagree nazo, kama tunaambiwa there's no way kama club mnafaa hata kuonyesha training zenyu kwenye Facebook page yenu, hakuna mechi yenu mnafaa kuonyesha. Na most of the matches pia ulikuwa unapata pia venye wame divide hizi matches ambazo zinaonyeshwa kwa TV. Unaona pia kuna issues. Unapata kuna mtu yeye game zake 10 za kwanza saba ako kwa TV. Wewe game zako 10 za kwanza ni only moja ama mbili.
Mbili ama.
Sasa unashindwa, and then unakuja unamwambia sawa, wakati hizi mechi zangu haziko kwa TV na ninacheza home na niko na sponsorship, mbona nisionyeshe ndio pia ikuwe like a way of generating income.
Mbona nisionyeshe?
So that's why tulikataa kusign, but after agreement, what people don't know ni wakati sisi tulienda tukarenegotiate na federation, kuna zile rights ambazo waliturudishia. And that's why ulikuwa unapata kama billboards. Mimi kama Mathare United wakati wa KPL, as a home team they are supposed to have 45 billboards kwa kiwanja. As a home team I must have like half of those spaces. Na hizi ni space napatia sponsor wangu kama wakati huo Mozzart Bet. So ni zile billboards zake za bana za 6 by 1, but unaona kwa hii walikuwa wanatupatia saba, sijui nane au sita. Nikiwa home na nikiwa away napatiwa sijui moja mbili. Sasa huko ukiwa away ndio ulikuwa unapewa sita ama nane. Sasa unaona wakati watu tu wanafikiri tulirudi tu hivyo, lakini waliweza tuliongea, tulisikizana, tukaambia "Ah, hizi za kiwanja mtuachie, na hizi za timu zetu na hizi za Facebook pia mtuachie." That's why tulikuja tukasign na mambo ikaendelea.
Now, on the same issue, why do you think teams zingine zilikimbilia hiyo document na zikasign? Kufikiria tu.
Si unajua matimu zilikuwa zimesota by then, hakukuwa na sponsorship, hakukuwa na pesa kwenye clubs. Hiyo ndio wakati sasa hii new federation ilikuwa imeingia. KPL ilikuwa ile agreement yao ilikuwa imetupiliwa mbali. I will also say ni just selfish. There are some owners of the clubs ama chairman of the club walikuwa too selfish. Kwa sababu when you talk in one voice, then your voice will be heard. But when you guys are separated, because unaona kuna mtu mwingine yeye as long as anapata 200,000 per month.
Yeye haoni shida, Ako sawa, but mimi 200 kwa per month, mi labda niko na shida kwa sababu ya 1 2 3 4 5.
Sawa.
Wengine pia naweza sema ni just lack of knowledge na they don't have interest kwa hii mpira, kwa sababu unapata kuna zile klabu ambazo ni corporate. Sasa venye ma chairman wanachaguliwa pale, ni wanaappointiwa pale, yeye bora timu iendelee mbele, timu iko na budget pia kubwa. Sasa yeye hata ukimpatia 300,000 naona ni plus, but zile club kama sisi ambazo sisi tuko na shida ya kutafuta hizi sponsorship na tunaangalia ni kina nani tunataka kuleta on board na ni spaces. Kuna club zingine ambazo za corporate hapa, they don't even care about even kuweka hizi billboards kwa kiwanja. Unamwambia 20, ako na mbili tatu, yeye akishaweka, hata ni mimi kama timu ya yeye namuomba space, nachukua naweka billboards za mdhamini wangu. So I think wengine tu walikuwa na haraka, wengine hawakuwa wanajua, wengine pia I think kulikuwa na some pia simu zinapigwa behind the scene, wengine wanakuwa I'm twisted wafanye hivi, but you know when you know you are doing the right thing, hauna wasiwasi. So I think that was the main reason.
So mmekuja baadaye mkasign, Mathare ndio imeanza kucheza, ligi ikaisha, ligi ingine ikaanza, all of a sudden mkadisband team. Bwana, mmeua team. Hey.
Wacha nikunywe maji kidogo kwa sababu
Bwana, yani
So anyway, venye nilikuambia, the last sponsorship tulipata ilikuwa last year February, na huyu mdhamini kwanza hakumaliza kutupatia pesa yetu. Tulipelekana mpaka kwa licensing board kwa sababu ya ile harakati ya hapa na pale. Of course tuko na exit agreement clause kwa agreement ya kwamba either party wanaweza feel hii haitusaidii. Yeah, but sasa initially hawakuwa open, hawakuja open wakatuambia hivyo. Kulikuwa na some kind of behind the scene vitu ambazo hazikuwa zinatuhusu, lakini zilikuwa zinahusu wale ile kampuni. But since then ikakuwa difficult kwa sababu corona ikakuja ikatugonga, kukakuwa na shida kabisa. No company was even ready to chip in kwa football. Of course tukakuwa na marafiki wetu ambazo tulikuwa naweza sema tunaishi from hand to mouth. My boss akipata hii tunaweka kwa club, mimi mwenyewe nikipata hii tunaweka kwa club. One thing most people even
Don't know is that saizi zile deni zote za Mathare United wako nazo, ni Jackton anapigiwa simu kama CEO. Ukipata zile hoteli, kwa sababu nilikuwa nimesema despite the challenges we are facing, lazima standard yetu ikae pale. Kama club ilikuwa inatumia basi ya hii standard ikisafiri, hiyo ndio lazima tutumie. Kama ni hoteli, hatutawapeleka kwa lodging kwa sababu standard juu. Kuna wakati kuna kocha tulimleta hapo na wakafanya meeting na wakakuja wakasema sasa juu timu iko na shida, CEO, kama unaweza kuwa unatupatia pesa wachezaji 200 200, tuende tunakula lunch, tunapatana pale kwa kiwanja, tunatumia matatu. Nikakataa. Na wakaenda wakamsikiza pale mwenyekiti wa club na ni kama alikuwa ameingia box. Nikamwambia as long as I'm the CEO, I will not allow that. Reason being, hiyo 200 ama 300, juu niliangalia budget na nikawaonyesha, nikawaambia how much are we saving, how much are we saving kupatia mtu 300 ama 200 akakule kwake, na pali tuko na hoteli ambaye team wanakula kulingana na wakijua wako na mechi. Unaona? So saa zingine ni jamaa pia tuko na deni yake, so hata akitupatia chakula kila weekend anajua bado tuko tu na deni yake, tukipata kidogo tunamlipa. Same na basi, anajua tuko na deni yake, same na ambulance ambayo tulikuwa tunatumia. So why do we have to tuende mahali ambayo ni cheap kwa sababu tunataka kusave? Na even if we are saving, we are saving for what? We are saving for who? Unaona? Kuna kijana utampatia 300 atakula githeri na anajua kuna mechi. Kuna mwingine atakula ugali na kuna mwingine hata hatakula.
Hatakula.
Hii 300 atapatia familia yake, si ndio? Sasa uko na timu ambayo first 11 half of them wamekula, wengine hawajakula, wengine wamekula chakula zingine zitaleta shida kwa kiwanja, mwingine amekunywa chang'aa.
Mwingine ameenda amekunywa chang'aa.
So I mean, nilikataa hiyo mambo na wakakuja wakaagree na mimi. So ilikuwa ni struggle tu na kuongea na ma suppliers na kuambia, I mean, this is a great club. Tuko tu down but we are not yet out. Mambo itakuja itakuwa mzuri, but ilifika pia mahali Ile kidogo tulikuwa tunapata kutoka kwa caretaker committee, walikuwa wanatupatia 300,000. Remember, ndio federation ikidisbandiwa na government walikuwa wanatupatia over 900,000. Sasa hii 900,000 per month, unajua most people don't know, kutoa timu hapa kuipeleka Kakamega ama Kisumu, 400 imeanguka chini. Si transport, si accommodation, si chakula, si maji, everything, unaona? Na kucheza home match moja hapa Nairobi, 150,000 imeanguka chini. Hiyo lazima ulipe kiwanja, lazima timu ikule, kama mna basi lazima mkuwe na basi, kuna security, kuna ambulance, kuna ball boys, Hizo mambo yote, hizo takataka zote.
Ambulance. Scientist.
Sisi hatuna ma scientist, hatukuwa na hiyo budget, but I was najaribu tu kukuambia how it was expensive to manage. Sasa hawa watu wanawapatia 300,000 per month na umetoka hapo umeingia Mombasa, ukirudi Nairobi tena Unaenda stima ama unaenda Kakamega, already umetumia zaidi ya almost a million, unaona, ama 800 700,000.
Unaenda stima.
So it was very difficult, especially kama una mdhamini. And then sasa these players also, they need to be motivated, wana need kulipwa, wana need at least mtu anashinda game anaona anakuwa motivated kivipi. Kuna zile bonuses tulikuwa tumewawekea pale, but sasa tukarudi tukakaa chini na tukawaambia, these are the books za Mathare United, this is what we are getting, si ati kuna pesa ambayo tumeficha. In fact, we are the only club I think you can knock the door na uingie na ufunguliwe kitabu, hizo accounts, because there's nothing to hide. Unafunguliwa na unaambiwa, angalia hawa wachezaji ni hivi tumewalipa, hivi ndio hatujawalipa, na kila mtu ana rekodi yake. So ikafika wakati ambayo maisha ikakuwa ngumu. Number one, I don't want to blame the players na technical bench kwa sababu pia hao ni kama kuna uzito walikuwa wanasikia, wanaona ni kama maybe their efforts are not being appreciated, but at the same time, venye nimekuambia, we were open to them na tunawaambia this is what is happening. So ilifika wakati tukawaambia na majamaa, we can always afford your transport kuja mazoezi na hizi vitu zingine, but this is where we are. Hawa ndio masponsor tunatafuta hapa, ndio huyu ndio tumepata, ama hivi ndio tuko, lakini each and every day ukikuja huwezi kosa pesa yako ya kukurudisha nyumbani. And then let's work hard tuone hizi games tukue very active pia, ndio pia performance yetu iende juu, labda hawa wadhamini ambao tunatafuta juu kila mtu pia anataka kuweka pesa yake mali anaona kuna nia ya kutoka pale relegation. But few players, as I can tell you, mtu alikuwa na decide hata kuja mazoezi. So unapata kocha ako na team but hakuwa na first 11 kwa sababu leo huyu anakuja, kesho akuji, inakuwa ni mchanganyiko maalum. Nilikuwa naona kocha pale venye alikuwa na stress. Ama unapata akisikia kuna pesa kidogo inapatikana ndiye anaanza kuja zoezi.
Anakuja.
So anakuja 2 days before the match, so you are not prepared. So the last match tulikaa chini na I think I need to make it clear that tulikuwa tunasafiri Vihiga. Ukikumbuka hiyo time, Vihiga ndio zile timu ambazo zilikuwa chini yetu. Wakakuja Nairobi wakaponyoka na bao moja. Tukaamua tuende tucheze mechi. Wakati tumejitayarisha kuenda mechi, all of a sudden hao wachezaji wakasema wasafiri. As a team, mimi mwenyewe nikapigiwa simu pale, nikaambiwa sasa wachezaji wako wamesema wasafiri. Nikapigia chairman, chairman akaniambia, "Cancel your trip." Nikamwambia, "Hapana chairman, nataka kujua ni kwa nini wasafiri." "Oh, msipotulipa hii hatupandi basi." Of course mimi na zile connections zangu nikapiga simu mbili tatu. One of my friend ambaye namshukuru sana, CEO wa Kenya Police pale akanisaidia kidogo, nikawapatia wakasafiri. Walipoenda pia wakafungwa tena mechi, which means hata kuakilia, kwa sababu kwenda walikuwa wanafaa kutoka 6 asubuhi, 7, walikuwa wanatoka 3 p.m. Kakamega walikuwa wanafika saa 5 usiku, mechi ni the following day. So if you don't prepare well, then kunakuwa na tashwishi pale. So what people don't know and don't understand is that tulikaa chini na coach kama management, na Bob akauliza coach, "Do you have players wale wako na heart ya kuchezea team? Tumebakisha mechi 7 na kutoa timu pale chini." Coach akasema ana wachezaji kama hao, kwa sababu ukiangalia ile season ingine wakati Frank Ouna alikuja, we were in the same situation, but tulikuwa na wachezaji walikuwa na heart, walikuwa na heart ya kutoa timu pale. So Bob akasema, akaita wachezaji akawaambia, "Okay, hii budget tumebakisha kitu kama 1.6 billion ya kumaliza hizi mechi zingine. What do you think? Because we better Not play, and when we get this money we pay you, because mnasema mnafungiwa manyumba na zile bills mnalipa, ama mjitolee na tuendelee kucheza hizi mechi, tukipata time, tukipata pesa tutawalipa. So I think hapo ndio ni kama watu kidogo hawakuelewana na ni kama pia wako wanataka kucheza bana mechi kama mbili wako. Nikamwambia ongeeni na chairman wa club, yeye ndio mwenye club, mimi ni employee tu kama nyinyi. But I think also the chairman alikuwa hakufurahi kwa sababu amekuwa na hii team throughout. Yeye mwenyewe naweza kakuambia kama kuna chairman ako transparent ni huo Bob. Mimi namjua na familia yake na ile pesa ya familia yake ambayo ameweka kwenye hii club, running to millions of shillings. Kwa sababu hata hizi weekend unapata hizi pesa kidogo tulikuwa tunatafuta tunasafiri nayo, kama si yeye ni marafiki wangu. Unaona, sasa mimi hata nikakuwa nimekosana na marafiki wengi sana kwa sababu niko na deni right, left and center kwa sababu ya hii club. So hatukuvunja team, it was something that waliambiwa, wakaambiwa, "Guys, if you are ready, let's go continue. If you are not ready, then tuambieni." Then nakumbuka after hiyo weekend, the following day only four players came for the training. So inakuonyesha nini? Inakuonyesha labda they were not ready. So Bob akasema, "That's coach, then let's pull out. Wacha tuone venye itakuwa." Bearing in mind pia tulikuwa tunajua ile ligi tunacheza pia, kwa sababu unaona una invest hii ligi pia ilikuwa na mambo mingi, mara caretaker, mara transition, lakini tukasema kwamba wacha tuone venye itakuwa, kwa sababu hii ligi tunacheza first haikuwa FIFA recognized na tulikuwa tunaona game because we were to keep also our players fit na watu wakuwe vizuri, kwa sababu unaona Tusker walishinda ligi lakini hawakucheza Champions League. Vihiga ile wa wanawake pia hakuna mahali walienda, so hatukuvunja timu, hivyo ndio ilikuwa, na sasa tuko hapo bado tunaongojea mwelekeo tupatiwe na serikali ama ile federation.
Mwelekeo gani?
Mwelekeo
Na nyinyi mlijitoa. Unajua nyinyi hata kama mwelekeo inakuja, Mathare United iko nje.
Hiyo unajua sasa hiyo ni yako. Sasa sema hiyo ni yako na unajua, wacha niseme hivi. Maybe ni swali ulikuwa unataka kuniuliza, lakini nitasema hivi. At the end of the day, kila mahali kuna kitu inaitwa sheria na sheria lazima ucheze na hiyo sheria. Hata ukuwe wewe ni serikali na unatumia thorax na nguvu na nini, kwa sababu unaona hii ligi imeisha, hii ya government league hii. Kuna watu ambao walikuwa na feel wasipocheza ni kama watakuwa intimidated because it's a government league. Sasa watu wengi waliamua tu, haya, tuchezeni mpaka tuone mahali itafika. But ukiangalia ruling ya Sports Dispute Tribunal wakati tuli enjoin kwa ile kesi ambayo tulipeleka pale, we didn't want the league to be nullified, but tulikuwa tunauliza hizi standing committees ama hizi committees ambazo majamaa wa transition na caretaker wako nazo hapa ziliformiwa constitutionally ama, I mean, tuelezewe kama hizi committees ni halali, kwa sababu hizi ndio the same committees zina make decision. Kama ni referee committee, they are the ones who appoint. Remember, any top tier league before ianze lazima kuna wale marefari wameenda through PET test na wakachaguliwa officiate mechi za Premier League. Kuna wale wa NSL hivyo hivyo, tukienda mpaka division ya chini. But wakati caretaker walikuja, tulikuwa tunapata mpaka marefari wale wamekuwa division. Na ndio maana unaona kumekuwa na lot of cases, much manipulation, much fixing. Unajua kila mahali ukiangalia, we mwenyewe unafuatilia football hapa Kenya, yaani unaangalia hii goli, unaangalia hapana, hapa kuna issue. Referee venye ana operate. Na I was also a victim wakati ligi ilianza, kwa sababu ulikuwa unaona zile decisions zina make you, but hata ukiandika barua unashindwa, ukaandika hii barua unawashtaki kwa nani? Watu ukipeleka utasikizwa na nani? Kwa sababu hata hao hii DAK yao wameform 2 months before hii nini yao tena yao iishe, hii ya GMT Otieno. So cases zilikuwa mingi, lakini unashindwa utapeleka kwa nani, kwa sababu federation wako na channels za unapeleka, na unajua huyu referee anajua akileta mchezo pale kuna penalties na pale anaweza kuwa sidelined, unaona, na anajua anaweza chukuliwa hatua immediately. Unapata referee, unaona game zingine hakuji, kumbe meeting ilifanyika, video zikaonekana, akachukuliwa hatua. But hii the same referee ana ref hii weekend, next weekend the same mistake hivyo hivyo, na anajua kuna mahali atapelekwa.
So tulikuwa tunauliza hizi standing committees ambazo za federation waliweka kando na wakachagua zao, kwa sababu kama mimi niliuliza ni sawa. Wakati nilipatiana walkover ya tatu, nilipata barua kutoka kwa secretariat ya transition committee. Wajua nimecheza ligi tatu, nilicheza FKF, nikaicheza ya caretaker, nikacheza ya transition. Sasa transition ndio walinirelegate, wakaandika barua pale according to rule number ta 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 walkovers nini, you've be hereby been relegated. So our prayers pale kwa SDT tulikuwa tunasema number one, the committee ya league and competition ambaye ili relegate Mathare United, tunataka kujua composition yake. We want to know, we want to see the minutes when they sat down and decided that they are relegating Mathare United, na at least watupatie hizo ambazo I think hawaku provide SDT. Number two, even if a club has financial problem, because financial problem is not a reason as to why you should not honor the match, na iko very clearly because kuna kitu inaitwa club licensing, kuna vitu mingi ambazo kila club unafaa kuwa uko na pesa, ulipe wachezaji vizuri na mambo kama hayo. But venye nilikuambia wakati COVID iliingia, mambo ikakuwa mabaya, sponsorship, watu wakarun away from football, then kukakuwa na hizi mambo mingi za mismanagement na hii vita kati ya federation na government, President Nick Mwendwa kuambiwa kae kando, sijui mara na kesi. So kulikuwa na vitu mingi sana, but in a real world situation when a club like this has problems na inapeana walkover maybe ya kwanza, ni kitu ina lazima watu wakae chini waone what might be the reason kwa hii club haioni matches. So they need to bring you on board ndio pia wawasikize na muwaambie, kwa sababu hata before tupatiane walkover we wrote to them, tuko na hizo barua zote, kawambia sasa due to financial problems ambazo sisi tunaenda, hatuoni kama tunaweza endelea, na pia zile pesa ambazo mlikuwa mnatupatia pia zinakuja late. Juu unaona kama pesa ya kwanza ilipeanwa December, sijui hiyo ingine February, ya February hiyo ingine sasa ilikuja April. Hiyo ingine ilikuja kama siku kadhaa tumepeana walkover ya tatu. So lazima watukalishe chini tuwaelezee ndio waone venye wanaweza tusaidia, kwa sababu kuna zile games ambazo zinaweza pushiwa wakati mnaweza kuwa na financial problem, but wakati tuliandika barua nobody responded. So that's why tulijienjoin kwa ile kesi ndio at least naye SDT watuambie. And that's why naambia watu hata mkisema tumedisband team tuko NSL, unaona kama kuna mwingine aliniuliza ile weather ya pale chini NSL unaisikia aje bwana CEO? Unaona ni one of the sport journalists. Nikamwambia hiyo ni weather gani? Tuko kwa Premier League, we are here to stay. What we are telling the government na football stakeholders, because you know as one of the football administrator hapa Kenya, there are so many people who love or like doing things when kuna chaos. They benefit from hii mchanganyiko maalum, na ni discussion ambayo hata leo asubuhi tulikuwa tunaongea na chairmen wa club kadhaa. Leo asubuhi mimi mwenyewe walinipigia simu na nikawaambia vizuri, it is high time tukae pamoja kama clubs na to make decision, but the moment tutakuwa tunafanya hivi then wale wengine wanafanya hivyo, we are not talking in one voice, nobody will listen to us. Mind you, this is a top tier league. A decision can be made today na tuandike barua to hata that transition committee that we are not ready to participate in a league that is not recognized by FIFA, period, signed by all 18 clubs, chairman ama CEO. Do you think watakataa? Do you think wataintimidate mtu?
Hawezi.
But you see now when tunavutana, oh, mimi ni club ya serikali, mimi ni unajua, oh, mimi niko na pesa, mimi I'm ready to start, and I'm telling them there's a fixture naona walitoa. Na unaona FC Bomet hapa wanapiga friendly, wanacheza Premier League. Kama ni Premier League ya government watacheza hiyo, watacheza, watapromotiwa, lakini kama ni hii ingine ya kisheria watarudi pale chini. So I'm just saying that of course tunaona zile shida ambazo tumekuwa na election juzi, bado watu wako Supreme Court, hatujajua, but whoever becomes the president, whoever will be appointed the CS wa sport, mimi nilikuwa na urge our football stakeholders, ma CEO na machairman kama wananisikiza, if we can talk in one voice na tuambiane kwamba guys, let's do the right thing, because tutaanza ligi ingine tena ama hao wataanza hiyo ligi ingine tena, somebody will still go to court, it will still be stopped. Imagine team kama Nzoia ama Bandari watakuwa wameweka wamesafiri mara ngapi Kucheza hizo mechi zao Kakamega Homeboys, unaona? Unaona zile timu za Nairobi hazitasikia uchungu, but utaspend more than 3 5 million and yet league itakuwa stop. So tusidanganyane, lazima tuambiane ukweli. Na nimekuwa naona msukosuko hapo, watu wanasema hey, hawakusema wamenullify. Walikuwa wanataka Waga andike amenullify league. You see, kuna interpretation kwa sheria unaweza interpretate venye unataka. But imagine the moment hizi standing committee zote nimekuambia hapa, kwanza kama hii ya GMT Otieno, IDAC hata iko pale vizuri kwa ile kipengele, ni venye sijui wanasema chairman wa IDAC lazima kuwe wakili. The same GMT is a member kwa SDT ambaye ilisema hii komiti yake ni fake, nikiona kama anaweza tumia hiyo jina, ama was not constituted vizuri. Unaona, ye mwenyewe ni member pale SDT. Chairman wake ambaye ni Waga amesema hii komiti yake ambayo imesikia hizi makesi za ambulance, sijui wapi points zimepeanwa, wengine wamenyang'anywa, imeaffect, kama venye alisema vizuri, imeaffect issue ya promotion na relegation.
Fake.
Ukiangalia pale NSL kulikuwa na kesi mingi sana, sijui nani Gusii, timu ya Gusii imeenda huko, sijui mara Shabana wameenda huko Murang'a Seal, mechi ilikuwa ichezwe saa 9, sijui kuna political rally ikifika 5 watu wakasema hawatacheza kwa sababu unaona mtu akaawardiwa point, sijui Fortune Sacco, sijui nani amenyang'anywa points, ambulance, unaona hizo vitu.
Shabana.
So hii hata wakisema kuwa walitumia sheria yao, but unaona hizi decision zote zilimekiwa na hizi committee ili affect league standing, na that is the reality. Sasa mimi hata nimewaambia that is the reality. You can go and start that league you want to start, but I can tell you utarudishwa tu nyuma, utaambiwa Jackton kuja pole pole, unaona? So imagine if I was playing league ya federation, jiulize swali, ambaye tuseme Nick Mwendwa angeendelea ama Patra angeendelea kukuwa chair lady wa hii ama vice president wa federation, ningeweza kupeana walkover kweli tatu tu nikiona hivi na ni ligi ya federation? Tafakari ya babu.
So according to me ni kama was from the word go, hii kitu hatuwezi cheza, sijui rights zetu zimechukuliwa, mkakataa kabisa, then hii mmekuja mmejitoa. In short, unajaribu kutuambia kwamba Mathare is still a member of Kenya Premier League?
Of course, yeah. And we are affiliated to FIFA. We are a member of Kenyan Premier League.
So mko na team mko na team?
Now if things calm down, But we have a team. You know what tulikuwa tumeamua na chairman, by the way, sijakuambia, ni tulisema hivi na chairman. We don't even care hata kama tutaenda NSL. We don't even care kama tutabaki ligi. But lazima turudi back to our roots. Unaona, lazima turudi back to our roots because now we already know where the rain started. Na tukakaa chini na unajua MYSA tuko na macoaches wengi ambao hata wengi wao ni macoaches wa hizi team za Premier League. So we went back to the drawing board, tukasema whether tunacheza NSL ama Premier League, there is something that we need to do that hatukuwa tunaifanya vizuri. So tukameet na chairman na sasa tumesema let's start where tuliwachilia, ya kwamba we need to get players from within MYSA and from within our zones, kwa sababu zones bado zina run, and we have at least an age group kutoka hapo 17 18 mpaka 21 22 23 24 labda mwisho. And then we work on how, you know, when you have also these young players, hata payroll inarudi chini. We want to get money to pay these players each and every single month bila mambo mingi na bonuses zao, na wajitokezee na hao wenyewe wachezee baji, wasicheze kwa sababu wananichezea ama wanachezea mtu mwingine. So tuko na team and we've been doing things behind the scene. Of course, kuna wale wadhamini ambazo pia tunafuatilia. Mimi nafuatilia wawili, Bob naona anafuatilia mmoja, and it's just a matter of time. Already wachezaji wako, it's just kuwaita back kwa kiwanja na wale ambao, kwa sababu ukiangalia pale team list yetu, there are, out of 26 players tulikuwa nao, karibu 20 contract zao zilikuwa zimeisha. Yeah, contract zao zilikuwa zimeisha, zilikuwa zinaisha hii season ya May. So what we did as a club, tuliwaambia, tuliwaita, tukasema hivi ndio tutafanya. Kwanza tufanye breakdown ya kila mtu, ile pesa unadai the club for this season, and then there is a release letter. So kama wewe ni mchezaji na umepata timu nzuri, Kuja tukae chini na wewe tukwambie hii ndio pesa umelipwa for one year, hii ndio hujalipwa, tuna sign document sisi wawili, mimi na witness kama CEO, then ndio hii release yako tunakupatia. Tukipata pesa hivi We'll start paying you guys.
Mnalipwa.
So far nimeona kuna wachezaji wamekuja pale kwa ofisi tukamalizana nao vizuri. Naona wengine wameenda kwa hizo vilabu zingine, but naweza sema team ya Mathare iko and we'll be back na we'll be back with a strong team.
I like that. Mathare is one team that hatutaki kuona ikienda chini. Now, umekuwa kwa football for some time and you've been following the issues zimekuwa mingi kwa football. I really want to ask you, currently football is on its deathbed. As in, ni kama tu tunangoja siku ya kuzika. We kama CEO, hii mess, who is to be blamed?
Ah, yeah. You see, sipendi kuingilia politics za football. But as one of the stakeholders na somebody who's been running a football club, I think hii mess ni sisi wenyewe tumejiletea, kwa sababu wakati wewe mwenyewe hufuati sheria venye inatakikana and when you are not doing the right thing, then that's where the problem is. So I don't want to blame anybody in particular ama kupoint mtu ati yeye ndiye ameleta hii mess, kwa sababu mess inatoka wapi? Mess inatoka wakati zile vitu ambazo sisi tumeagree. Mimi nikiwa nasimama president, niko na manifesto yangu ile naambia delegates, this is what I'm going to do when I become the president, just like any other person. Na when unakuwa elected, then maybe kunakuwa na watu ambao wanakusurround ambao they are not happy ama they don't want zile manifesto zako zikue zisukumwe mbele ama uzifanye vizuri ama utumikie wale ma stakeholders, kwa sababu there are people who are just selfish. There are people who are just selfish and they don't like wakati vitu, nimekuambia kuna wale wanapenda kuoperate when kuna chaos tu, kwa sababu hapo ndio anajua mahali ataingia na afanye shughuli zake. So I think we are all to blame for this mess, kwa sababu mimi nafanya hivi, then kuna vitu zingine hazifanyiki vizuri venye zinatakikana, na kuna all the stakeholders, kuna government hapa, kuna sisi kama football teams, kuna hiyo federation wenyewe. Unapata kuna vitu zingine ambazo baadhi sisi wenyewe ni sisi tu inaanza kwetu, kwa sababu ndakuambia shida moja ambayo tulikuwa nayo ni mimi ni federation, nafaa kupatiana sponsorship kwa kila club, na nimesema sponsorship inapatiwa 20th of every month, ama mimi ni caretaker committee ama hiyo transition committee, na hii pesa inapatiwa kwa kila club 20th of every month. Then unapata kuna mtu amepatiwa. Juzi nimekuwa na meeting na caretaker, hii meeting yao ya mwisho, na unapata zile pesa walikuwa watupatie for 6 months, wengine wamepatiwa 3 months, wengine 4 months, wengine 5 months, wengine unaona sasa unapata kuna wale juu Mosh ni rafiki yangu, wewe ukikuja timu yako nitakusaidia, but Jackton juu tumekuwa na issue na yeye, wewe utaongoja kidogo mpaka tupate pesa, kwa sababu mimi kama ni president wa Football Kenya na ama mimi ndio nasimamia football, running of the football, you can tell the clubs that are struggling, you can tell the clubs that are well up, unajua, you can gauge. So unaweza pata, ndio unaweza pata hii mwezi labda pesa bado haijaingia ama ule sponsor bado hajatuma pesa, but naweza toa hii budget kidogo nisaidie hii team, kwa sababu nikimsaidia saa hizi, ile ingine ikikuja si nitamkata tu. So I think mimi na federation kuna wakati tulikuwa tuna struggle na tulikuwa tunafanya hivyo, wanatusaidia where it can, na kama hawawezi, hata caretaker kama hawawezi, labda upige simu Kasarani, msifukuze Mathare United, tuko na pesa yao tutawapatia, nini, vitu kama hizo zinafanyika, but unapata ya kwamba sasa kama mimi nakuchukia, then nitakuangamiza kama huyu. So hiyo wakati sasa kunakuwa na shida kama hii, then you cannot talk with one voice, and that's why nasema tumegawana, because unapata kama 18 Premier League clubs kuko na camp mbili ama tatu. Kuna wale wa status quo wamenyamaza, hawaongeangi. Si mimi ndio chairman wa ma CEO kwa group yetu ya ma CEO wa Premier League. There are people who don't talk, there are people who talk. Kuna wale pia ukiongea hapo screenshot inatumwa pahali pengine. So guys are not free to talk.
But hata nilikuwa nawaambia, let's be free. We are grown ups, all of us, na we are managing this club. So you don't take, when I'm criticizing the government or when I'm criticizing the federation, don't pretend that wewe unataka kuchukua hiyo screenshot utumie mtu pale ndio itumike against me. So that's why people don't want to talk, people don't want to take responsibilities. But mimi nasema if our football needs to go, ama if we need to do something about the football of Kenya, then we as stakeholders need to stand up. We need to talk openly bila intimidation, bila kuona ati mimi nakuchukia. That's how tutatengeneza football, because it's so sad kuangalia, I mean, Rwanda, TZ, Uganda, these leagues ziko zinaendelea vizuri. Kenya, hata GDP yetu sisi wenyewe kama Kenya, sisi we are the superstar of East and Central Africa, but unaona sasa we are the ones who are lagging behind. Kwa sababu ya nini? Ya mvutano tu hapa na pale. Hii football is a big business, is a huge business, na pesa ile iko kwa football. Hata saizi nilikuwa napigiwa simu na former MD wa Kenya Premier, ananiambia, "Jackton, organize yourself, there is a lot of money out here." But nobody wants to invest mahali panajua ni chaotic, mahali hakuna organization, mahali hakuna mwelekeo. If you can organize this team, these guys, investors will come in and will pump money kwa clubs.
If elections were to be called today, will you run for FKF presidency?
So I've never been interested kurun politics ya football as a football administrator, and nimekuwa nikipiga siasa ya national politics, but you never know. Sometime I've been called by so many people, "Jackton, why can't you vie for this position? Why can't you do this and that?" Haijawahi nikuja kwa akili, sijawahi fikiria, hata nikalala nikafikiria, but you never know, anything can happen. Na when you get support vizuri na, I mean, watu ambao wako behind you kwa sababu wanaona ile kazi umekuwa ukifanya, maybe one day nitafikiria.
Now, assume today football is back to in Kenya and you've been asked to propose someone who can take leadership at the FKF. Who is this person and why?
No. That one I'll keep it for myself. When that time comes.
You know, this is where we always go wrong. And okay, I know why you don't want to tell us, but I think we need change, and things are not that okay. And in all these push and pull, players are the ones suffering.
True.
So tukimalizia, now, what next? We are here. What do you expect?
What I'll say is that let's wait for the Supreme Court ruling so that we can get a new president, a president who will come up with his own cabinet people, a president who loves football, somebody and a cabinet secretary who also has football at heart. Once we have that, then now we can sit down and talk. But before this Supreme Court ruling ya hii presidential election, I think we cannot even talk about what next. I'm seeing a situation whereby whoever becomes the president come up quickly with the CS wa sports. The CS should meet the stakeholders, achukue ndege aende Zurich, apatane na president wa FIFA, awaambie. But if you ask me now, because maybe unasema what next, anybody, even from today, even if the current CS can just open the secretariat. Na tusidanganyane, those were the things that they were supposed to do. So walikuwa wanasema secretariat was a crime scene. Tumeona Nick Mwendwa kesi zake zote zilitupiliwa mbali just the other day. Of course, he's a free man. We saw he had no case to answer, but yet alikuwa ameandika barua ameresign. But we have Patra, who is the vice president. Open the secretariat, rudisha secretariat, weka Patra hapo. FIFA will lift that ban. We don't need a new president, that one to be done. I'm just saying, in case things goes like this, CS badala kuongeza muda kwa hii transitional committee, let's just do the right thing once. Open the secretariat, then ita stakeholders meeting na tuelewane, tuambiane, okay, let's start afresh where we left. Of course, this is our country. Ndio footballers na wachezaji wasikuwe wanasumbuka, because They are the people who are suffering, by the way, venye umesema. I will still say let's open the secretariat, let's bring Patra as the VP pale kwa ofisi, na ni simu tu moja kwa FIFA that we've opened the secretariat. Barua iandikwe that we've opened the secretariat. Watalift ban. The moment watalift ban, even if you don't have the new president yet, because unajua Supreme Court can nullify the election. The earliest the election again inaenda mpaka November. Sasa tutakaa tukingoja tu November na November, na huwezi jua hii mambo ya siasa, kwa sababu kuna zile mambo nasikia that mambo inaweza enda hata ikakuwa tusikuwe na election mpaka hata next year. Sasa tutaongoja, tutasema tunaongoja new president? Hapana. But if tusober kama stakeholders na we have these young boys na girls kwa mind yetu, we open secretariat. Tuambie, "Okay, FIFA, tumefanya hivyo, then tuanzisheni ligi." Utaona kama wadhamini watakuja na watasupport hizi clubs. Yes.
I have only one question for you and you have to answer it.
You can't force me.
No, I'm not forcing you. I'm not forcing you. For you, FKF or KPL?
Not to run the league.
Yes, that is the question.
Definitely, I will want a limited company. It must not be KPL. Si lazima ikuwe KPL. But a different limited company.
Apart from FKF. Bora tu FKF haija.
Or a Federation to run the league in tandem na FKF. It has been done before. It is being done worldwide. You know, because I also think most of the confusion ambazo tulikuwa nazo, it was because ya ligi pia inaraniwa ndani ya federation. Unaona? So they can be separate. We went to Germany through KPL, most of the CEOs. Tukaenda Frankfurt pale, tukaenda kwa nini ya headquarters ya German Football Association pale. They have a company that runs their Premier League, a separate companies, but they share the same building. Unajua, they work together. Au kazi yao ni kuleta wadhamini kwa Premier League, unaona, na kusupport their federation, na their federation pia inawasupport. So it is something that has happened. It's happening in South Africa. I mean, it's happened all over the world. Unajua, so I would want a situation whereby a private company runs the Premier League, and if it means running also the NSL, it will be better, but working together na harmony na federation, ndio kusikuwe na hizi vuta nikuvute, kwa sababu when the federation also take that, unapata ni kama kuko na mambo mingi, still decisions zinatoka kwa mtu mmoja. But now still this private company, they are running the Premier League, but they are answerable. Of course they cannot run without the rules of the federation. So whoever even become the president of the Football Kenya, even if Patra comes back as the vice VP, I would want a situation whereby, guys, we have companies here, let's vet them. Is there Kenya Premier League that is still existing? There's another company I had, it was called Federation of Football Kenya Limited or something.
Football Kenya Limited.
Yes, iko. Unajua, let's because also it's a way of creating employment kwa watu wengine. And then to federation iwapatie, this is the MOU, turanieni league professionally, bado mnatumia sheria zetu. Still the federation ndio mother, hiyo ndio father, hiyo ndio iko in charge. Kwa sababu hata KPL hatukuwa tunatumia rules zetu. Unaona? Mambo za appointment, kama hiyo time kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa governing council ambayo unapata our KPL wako na madirectors wao, and then secretary general wa federation, president wa federation, they attend those meetings to harmonize things. When it comes to referee appointment, federation ndio wako na nini ya kuappoint referees, but wanawaambia tumewapatia, formini committee, our people also will be present in that committee, tukaeni chini tufanyeni vitu. That is the best way we can do. But when we still want things to be done hivi, still tutarudi back to where we were.
Bro, kamera ndio hii. I want you to talk to that Kenyan football fan who is just wondering, like, tunaelekea wapi? Just give those guys hope. Maybe they will roho zao zitarudi juu.
So to the Kenyan football fans, I'm still optimistic and I'm a very positive guy, by the way. And mimi husema every now and then positive energy ndio napenda kusema na kwamba msilose hope. There is still light at the end of the tunnel. We just need to put our house in order, sisi kama washikadau.
ama stakeholders kwa hii Kenyan football, na niko 100% sure football itarudi back, itarudi back tena with a bang. Timu zetu zita participate kwa ligi ambayo iko recognized na FIFA. Tutapata wachezaji wetu ambao watakuwa wanachezea national team, tutafanya hizi World Cup qualifiers, AFCON qualifiers, and na msilose hope, it's just a matter of time. Ilikuwa ni msukosuko kidogo ambaye iko karibu kuisha, but the moment we do the right thing, tukianza kufanya the right thing, then tutaachieve ile goal yetu. So naweza waambia that poeni tu kidogo, na venye nimesema pia tusikae tukikaa tukiongojea who is the next president ndio mambo ianze kuendelea, kwa sababu hii shida tuko nayo tumekuwa nayo hata before tuende kwa general election. So and I'm still urging the government and the CS ambaye ambassador ambaye ni mtu ni mama ambaye anajulikana sana, ni mama ambaye ana heshima zake, akae tu chini na afikirie for the football fans na hawa wachezaji, what is the right thing that I should do, bila kusikia hawa watu ambao wanampatia mawaidha. I open the goal project, tuweke secret, to open secretariat, FIFA ilift ban, then sisi tujiorganize. Wadhamini watakuja kwa football na watasaidia football clubs.
Bro, nimeshukuru sana mazee.
Asante, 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 yeah.
Nimeshukuru sana. Thank you for honoring our invite. Mazee, we are humbled. Hatukujua hata utakuja.
No. Nimekuwa flexible, bado watu train, so.
Yeah. So guys, where, cut. So guys, it has been a very amazing moment talking to the chairman of all CEOs of the Kenyan Premier League teams in Kenya. Mmesikia wenyewe, let us still have the hope and we are hopeful that things will be fine and football will be back to our fields. And to all our fans, maze, thank you so much. Keep on subscribing, keep on sharing and like. Leave a comment hapo chini tuambie unataka tu host nani na tutamleta jinsi ambavyo inafaa. From myself and the whole team of The Buzz, we say it is what it is. Until next time, it is a wrap.